Gentlemen, hit them up with this one.
Beki wa klabu ya West Ham United Kurt Zouma bado yupo kwenye wakati mgumu sana, na hii ni kutokana na ile video ambayo ilisambaa wiki iliyopita siku ya Jumapili ikimwonyesha kuwa kwenye mansion yake huko London, Uingereza, akiwa anawapiga paka wake wawili. Kuna videos ambazo zilisambaa na ikadaiwa kwamba alikuwa akirekodiwa na kaka yake. Kipande cha kwanza cha video kikimwonyesha Zouma akielekea upande wa jikoni na kumpiga teke paka wake. Kipande cha pili kinamuonyesha akiwa anavaa shati na kisha kumkimbiza moja ya paka na kumponda na kitu, na video ya tatu ikimuonyesha paka wake mwingine akiwa anampiga makofi. Sasa hizi ni videos ambazo ziliweza kupingwa vikali na watu mashabiki wa soka, lakini sio hivyo tu, watu ambao wanasimamia masuala ya haki za wanyama kwa Uingereza waliweza kureact na hii kumfanya kumweka pabaya Kurt Zouma ambaye ilidaiwa kama uchunguzi ungefanyika na kukutwa na makosa basi angehukumiwa kwenda jela miezi 6 mpaka miaka 5 ama fine kubwa. Licha ya mchezaji huyo wa West Ham United, beki huyo ambaye pia aliwahi kuchezea klabu ya Chelsea, kuomba radhi kwa kile ambacho alikifanya na kuwatoa hofu watu ya kwamba paka wake wote wawili ni salama, wana afya njema na anajutia kwa kile ambacho amekifanya. Siku ya jana kampuni ya ADIDAS imeweza kutoa tamko na kutangaza rasmi kwamba wameterminate mkataba dhidi ya Kurt Zouma, na hii ni kutokana tu na kile ambacho alikifanya, yani kuwapiga paka wale wawili. Na sio hivyo tu, klabu yake West Ham United ambao pia walisema kwamba kuna kitu atakifanya kama sehemu ya kumkanya mchezaji wao, wamekwisha kumpiga fine ya dola 300,000. Na jambo jingine ambalo ni baya zaidi kutokea kwa mchezaji huyu pamoja na klabu ya West Ham United ni kwamba moja ya masponsa ama wadhamini wa klabu hiyo ambao wanahusika na masuala ya utalii wanafikiria kujiondoa kama wadhamini wa klabu hiyo ya West Ham, na hii ni kutokana na klabu hiyo kumruhusu mchezaji huyo, yani beki wao Kurt Zouma, kucheza dhidi ya Watford siku ya Jumanne, na licha kwamba bado anakabiliwa na hii kesi kubwa. Sasa haya ni mambo makubwa ambayo kwa sasa yanamkabili Kurt Zouma, na sio yeye tu, mpaka klabu yake West Ham United ameweza kuingiza katika matatizo haya. Na kama ambavyo unafahamu nchi za wenzetu, masuala ya haki za watoto, wanawake, wanyama huwa yanapewa vipaumbele vikubwa sana, na tayari taasisi ambayo inahusika na kuwatunza lakini pia kupambania haki za wanyama kwa Uingereza wamekwisha kuwachukua paka wote hao wawili ambao walikuwa wakimilikiwa na mchezaji huyo. Na kitu kingine sasa, baadhi ya mashabiki wameweza kureact ya kwamba imekuwaje, kwa nini Kurt Zouma, mchezaji huyu wa Ufaransa ambaye asili yake ni mweusi, ameweza kuwekwa matatani kama hivi, wakati mwaka 2014 kipindi ambacho aliyekuwa mshambuliaji wa Liverpool Luis Suarez alipotoa maneno makali ya kibaguzi wa rangi dhidi ya Evra, alikanywa tu na alionywa, lakini ni tofauti na reaction ambayo imekuwa kwa mchezaji huyu wa Ufaransa Kurt Zouma. So kwa sasa mashabiki wameweza kureact katika hili wakionyesha kutokufurahishwa na kampuni ya ADIDAS, lakini pia kile ambacho wamekifanya West Ham United, na baadhi ya wachezaji pia wa West Ham wameweza kumuunga mkono Kurt Zouma, wengine wakisema kwamba inakuwaje kitendo ambacho wamekifanya, reaction imekuwa ni kubwa sana, wakati vitendo vya kibaguzi ambavyo vinafanyika uwanjani vimekuwa vikichukuliwa poa. So mjadala kwa sasa umekuwa ni mkubwa sana, licha ya kwamba Zouma mwenyewe yupo kwenye wakati mgumu, na hii ni kutokana na haya mambo ambayo yanaendelea dhidi yake. Hii hapa ni SNS Mini Gen.